Endelea na wewe utapeli wako. Ile ipo siku nitakuonyesha.
Hamna biginyasi. Mimi nikwambia kabisa. Mizimu zangu haziko sawa, lakini haujataka kunielewa. Alafu ile dawa ilikuwa na masharti kama yale, lakini ulikataa. Yaani ungekubali tu kufanya ile tendo. Ah, walai malema na hasira. Ile dawa ingefanya kazi.
Kwani wewe unafanya uganga, unafanya umalaya?
Amna, mimi sio malaya, lakini ungekubali tu.
Pale nimefuata umalaya wako mimi hapa. Maana pale nimefuata dawa, nitengeneze dawa mambo yangu yaende. Kwa hiyo unataka ulale na mimi ili dawa ifanye kazi.
Mizimu zangu zilikuwa zimesafiri, zilikuwa zimeenda kule kufuata dawa. Alafu kumbuka mimi nakupa dawa zinafanya kazi. Wewe mwenyewe ulikuja kunisifia kwamba mimi ni mganga, eh? Wanasema professional, si ndio kwa Kiingereza? Eh, hivyo hivyo. Lakini haujataka kunielewa. Mimi mganga nimetoka kule Iringa ndani ndani. Ila unanionea mimi mtoto wa watu.
Acha umalaya, fanya kazi ile kupeleka pale kwenye kile kilinge.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Michael, nimekuita hapa kuna jambo moja. Kanisani wanahisi kabisa mimi na mahusiano na wewe. Sasa nilikuwa nakuomba nije kuishi nyumbani kwako, kwa maana mimi nimefadhiliwa tu pale kanisani, sina sehemu pa kwenda, na msaada wangu wa mwisho ni wewe.
Yaani wamejua kwamba unatoka na mimi?
Ndiyo, wamejua, na taratibu za kanisani kwetu, wakishajua kama wewe tayari umepotea, huwa ndio basi wanakuacha.
Sasa mbona hukuniambia kwamba unakaa kwa mchungaji? Muda wote tumeanza mahusiano mpaka sasa hivi hujawahi kuniambia unakaa kwa mchungaji. Mpaka ndo yanatokea matatizo hivi ndo anakuja kuniambia sasa hivi.
Michael, tuachane na hayo, kwa sababu wote tunajua haya ni matatizo. Hakuna mtu aliyewahi kumuuliza mwenzake kwamba unaishi wapi. Kikubwa wewe tu jiandae na ugeni nyumbani kwako.
Sawa. Utakuja tu nyumbani. Nyumbani si unapajua? Utakuja tu tutakaa na wewe. Ndio, tutakaa na wewe. Kwa tuna amani.
Nitashukuru sana.
Sawa.
Cha kwanza naweza nikasema Paulina, nashukuru sana kwa kuniambia ukweli. Kwa sababu Rukia nimegundua kuwa na mahusiano na Mike. Japokuwa mara ya kwanza kwa ananiambia nikawa nakubishia, na ukizingatia mwenyewe alikuwa anamdanganya danganya, ila kwa sasa nimegundua ukweli ni upi. Nashukuru sana kwa kuniambia.
Lakini mwanzo nilikuwa nakwambia wewe unielewi. Rukia na mahusiano yake unaona kama vile mimi nakuongopea. Lakini sawa, sasa hivi afadhali umenielewa. Sawa. Hata hivyo Rukia kwa sasa hivi hayupo. Unaweza tu kufanya mambo yako.
Sawa. Kwa sasa naweza nikafanya mambo yangu. Ila Rukia kwa anachokuhitaji ni sisi kutugombanisha. Kwa sababu sisi ni wanaume. Na akiwa yuko na mimi alafu yuko na mteja, maana yake kwa anatengeneza ugomvi. Yote kwa yote niseme tu asante.
Michael, nilikuwa nakuita ya kwamba kanisani nimefukuzwa. Nilikuwa naomba nije kuishi nyumbani kwako.
Mchanganya tu. Kwa hiyo ndio umeniitia.
Ndiyo Michael, mimi sina msaada mwingine zaidi ya kwako wewe tu.
Ya unazidi kunichanganya na hapa penyewe nimeshachanganyikiwa. Hapa yenyewe pikipiki nimetolewa. Sina pikipiki tena. Kodi yenyewe nadaiwa. Yaani kifupi maisha yangu ni magumu sana. Nikikuchukua tena nitakuwa nimeongeza mzigo mwingine. Kwa bora tu ungeomba msamaha kwa huyo mchungaji wako ukakaa pale pale.
Michael, usiseme hivyo. Mimi unavyonikataa sasa nitaenda wapi?
Sio kwamba nimependa, ila ni kwa sababu tu nimenyang'anywa pikipiki. Sasa kama nimenyang'anywa pikipiki, maisha hayawezi yakaenda bila kazi. Umeona? Kwa hiyo utanisamehe sana.
Kweli Michael, wewe kunifanyia mimi hivi?
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima
Michael.
uichape, lazima uichape maisha.
Maxi, muda ule tunaongea pale, Neema alitusikia.
Alitusikia?
Ndiyo. Na ameniambia sinaona Rukia yupo hapa kazini. Basi na mimi nijipange kitanikuta kitu.
Ukindo, samahani kwa kuchelewesha muda wako. Pia asante kwa kuongea na Danema. Nimeamini kuwa unanipenda kweli.
Mbona umeniweka kwenye fumbo? Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Sikujua kwamba Danema anakutaka kwenye mahusiano.
Nadhani labda utakuwa umeelewa vibaya tu. Lakini mimi Neema hajawahi kunitaka kimahusiano na wala hatujawahi kuzungumzia chochote kuhusu mahusiano.
Usinifiche, maana mlipokuwa mnaongea wewe na Danema nilisikia kila kitu kuhusu jambo lake alilokuambia. Yaani yote nimeyasikia.
Ni kweli. Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Tuliache lipite kama lilivyo. Na wala usilichukulie kwa ukubwa.
Sawa, haina shida.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima.
Kwa mpenzi, mpaka sasa bado tu hujazoea.
Unajua hii ni mara ya pili. Hivyo siwezi nikazoea kirahisi rahisi.
Basi pole sana mpenzi wangu, ila utazoea tu.
Sawa, nipeleke nyumbani maana huku kunauma.
Basi sawa, hamna shida basi. Ila hii jua kali kwani kuna kofia mpenzi wangu.
Ah.
Yule ni shemeji yako kweli, lakini sasa ndio hivyo.
Kaleta mambo mengine atakuniambia kwamba aje tena tuishi naye mtaani tena mimi na wewe. Sasa mimi naona sio kweli. Sasa maisha yangu yenyewe si unayajua, maisha yangu magumu sana.
Kwa hiyo ulivyokuwa unakula ulikuwa unategemea nini?
Mwenyewe si unaelewa brother.
Au sio kuchezea watoto za watu, si ndio?
Ah, sio kwamba nilikuwa namtaka kumchezea, ila sasa yeye ndo kanichanganya.
Ndugu wangu na feri ninapokuelekeza maisha yapo hivyo. Wewe unajaribu kutumia akili, sawa? Mimi nakudai hela, sawa? Mimi nataka hela yangu. Yale masoko unaniambia si umenyang'anywa boda boda, sijui boni snitch, sijui nani snitch, mimi sitaki kujua. Kwa sababu ulipokuja kuchukua pesa kusema kwamba si kuna mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi. Wewe ulikuja wewe kama wewe, si ndio?
Elewa.
Afu wewe mwenyewe mishe zangu si unazijua.
Uelewa vizuri.
Ah, ndio hivyo sasa. Fanya mpango leo jioni, mimi nataka hela yangu. Wewe maswali si demu si anataka kuja mageto ishi naye ni wewe mwenyewe na maisha yako, mimi hainihusu. Au sio?
Lakini brother, nimekwambia mimi nitakuelewa.
Oya we, usiniletee usi wako mwanangu. Sawa, nitakuzingua kama nilivyokuelekeza. Sitaki yani tuanze kubishana kuhusu pesa. Mimi nikija kuchukua hela yangu nakuja kuchukua hela yangu. Ndio nilikuwa nimekuja ile sema nimekusamehe, lakini jioni siji kapita. Alafu kitu kingine, punguza huo malaya. Hautakuja kufanya lolote.
Brother, nimekuelewa.
Jasiri wa maisha, napitia magumu mengi kwa ajili ya maisha yangu, naumia sana.
Samahani Swaiba, mambo?
Poa, mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima.
Samahani, mimi mgeni mitaa hii. Nilikuwa naulizia kwa mzee Mtumbaila. Unaweza ukanipeleka?
Kwa mzee Mtumbara napajua. Ila nimechoka lakini nitafanyaje? Ushasema wewe mgeni.
Ah, sawa. Naomba unipeleke.
Sawa, nakupeleka, twende.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha yanaumiza, ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka. Lazima uichape, usikate tamaa moyoni, kila kona kuna vilio.
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Natoka majuzi.
Ah, safi. Vipi?
Sasa ndugu yangu, tulikutana kwa wema, ukanisaidia, ukanipa namba zako, lakini nikikutafuta unijibu.
Ah, hapana. Ila tu ni ubize.
Kwa nini sasa wewe unakuwa unijibu SMS unalalamika kukutana na mimi na unatuma messages kujibu, ila nikikutumia mimi unakaa kimya kwa sababu ya yule mdada?
Sasa mimi dada anichanganya akili vipi yani? Ha? Kwanza yule ni mtoto wa mchungaji. So unakuta sometimes mimi sipendi tu yani kuonekana ile vibaya. Si unajua hapa mtaani ni mtaani kwetu. Kwa lazima nilinde brand. Kwa nataka nionekane mwezi mara sio niko na huyu mara ah. Sasa yani yule hata mimi sina hata mahusiano naye. Ila ndio hivyo. Sometimes watu wanapendwa.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima Uichape.
Samahani kwa usumbufu. Sio kwamba mimi mtaa siujui.
Bali.
Au mtaa naujua, ila tu kuna sababu ambayo imenichukua mpaka mimi nikaamua nitembee na wewe.
Sasa ni bora ungeniambia kule kule. Yaani umenileta mpaka huku. Na nilikwambia tangia natoka kule kwamba nimechoka na kuleta huku kwa sababu wewe ni mgeni. Na njia ya kwenda nyumbani sio hii, ni njia ya kwenda nyumbani ni ile kule.
Samahani. Mimi nilikuwa
Mama. Kwa kitu nimekisahau kazini. Sawa, nimekuelewa, nakuja. Tutaonana siku nyingine.
Mbona haraka hivyo jamani?
Tutaonana.
Hivi we binti hasa ni shida yako nini? Hujai kuachwa?
Kwa hiyo Michael, baada ya kunichezea siku zote, leo hii unaifanya unaniacha. Sasa nilichokuwa nakupa taarifa ni kwamba mimi siachiki, kwa sababu nipo kwenye imani sana, na ndio maana unanifanyia haya. Ila kumbuka, kondoo akibadilika akiwa chui anakuwaje?
Mtaona mengi, watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.